Yo, welcome to another episode of Tubonge Futa. My name is Waithaka. Leo niko na wakali wao wa soka. Niko on my right hapa anaitwa Patrick Njao mwenyewe Onjas. Hapo niko na Brasho. Alafu one of our own aka Kulukulu Awilo. Manze, show ya Tubonge Futa every Friday itakuwa hapa tukibonga soka kwa majamoto anapenda soka. Big up kwa mafan wetu Kenmo, Gidi, Morrison. Manze, don't miss every Friday, every preview of a weekend game. Tutakuwa na prediction noma noma. Kama uko sure wala sio kuwekeza, hapa ndio mashua bet zitakuwa zinatoka. So guys, welcome again as we start this show.
Thank you.
A new beginnings, si ndio?
Mm.
Aje nataka tuongelee manzee a big weekend coming eh. Inaitwanga weekend kubwa yaja. Game kubwa hii weekend manzee ni Manchester versus Liverpool.
Big league.
Before tuanze kuongelea hii game manzee, tukianza huko on my right, farthest right, Awilo.
Yes.
Manzee, umeonaje form ya Manchester currently since the reign of the great Ten Hag? Nasikia wamemuita the great Ten Hag.
He's a great coach indeed.
Eh?
Manchester sasa hii wako na form fiti. Ukiangalia ball yao wanaanza kubuild kuanzia defensively. Unakuja hapo katikati ma midfielder wako very creative, kina Casemiro wanafanya kitu fiti. Attacking yenyewe nayo hapo ni mbaya, moto yani. Huko yani vijana wamechemka. Vijana wanafanya mambo yao, ni mabao tu.
Nikuja kwa Brasho.
Yeah.
Rashford since injury na the takeover of Ten Hag amekuwa total different player.
Yeah.
What ndio imekuwa big factor ya Rashford bwana, hii form yote kuja? Big factor imekuwa nini ya huyu jamaa kukua hivyo?
At first Manchester United walisign ule Benni McCarthy. Former alikuwa Blackburn player. Huyo jamaa anatokea South Africa. Huyo jamaa ukicheki story behind the scene, hiyo success yote ya Rashford, success yote ya Rashford ni ule jamaa.
He's a coach eh? Kwa media ni coach ndio yeah.
Ule jamaa ameplay part kubwa sana. Huyo jamaa amekuwa personal coach wa attacking. Me according to me, naona ule jamaa ameplay part kubwa juu ukiona hapo before Rashford alikuwa na struggle sana. Lakini sahii each game ana approach inaonyesha huyu jamaa ana work. Juu kila game performance yake inaonekana ako na effect kwa every game. Yeah.
Oh, tunafika hapa kwa Pato. Pato, mimi nataka to take another different dimension eh.
Mhm.
Liverpool wamekuwa na struggle sana but of late naona wana try kupick.
Yes.
So case ni Mane kwenda ama shida imekuwa ni injuries?
Mhm.
What imekuwa shida gani kubwa ya hii downfall ya Liverpool?
At first tukiongelea Liverpool, ukiangalia after Mane ameenda, Liverpool walibaki na shida katika attacking yao kwa sababu walikuwa wanategemea Mane sana kama ku drive na hiyo ball, kupiga hizo danger pass ilikuwa Mane. Lakini tena tukiangalia pia tena wamekuwa na shida ya injuries. Luis akaenda injury, pale defense yao ikakuwa hakuna hawako comfortable juu tena wakapata injuries tena pale kwa defense. So hiyo kitu Jota akapata injury ikakuwa inawasumbua. Lakini at the moment ukiangalia kama jana ni kama ama jamaa vile wase wanatoka injury, ni kama timu inaanza kusimama.
Big question, big question, big question.
Ehe.
Nataka tumalize hii story yani once and for all.
Mhm.
Are Manchester United in the title race?
Yes, yeah.
Tunamaliza hii story.
Tuko hapo.
Nataka tunaanza hapa na Jao. Hii watu wako ama hakuna?
Hii imeenda bana.
Wewe unasema hii watu hayuko.
According to mimi, ukiona vile Arsenal playing their games, Arsenal wako on the top of their game kabisa.
Eh.
Kuna ile teamwork, ni young guys, cooperation iko juu, anyone can score kwa game ya Arsenal. Hata defender fullback 3 anaweza score, assist zinapigwa na madefender. So ukiangalia Arsenal, chances za kuwin league ziko juu.
So unasema Manchester are not there. Brajo unasema aje mzee? Acha. Tumalize hii mbwembwe. Mko kwa title race ama myuko nyinyi?
Kwa title race bado tuko considered Arsenal wako top of the table, wanashindia Man City point ngapi?
Eh.
Is it 3 points
Five.
5 points,
Five
or 5?
5 points.
points eh.
Kwa hizo 5 points Arsenal wajacheza return na Man City. Apart from Arsenal kukua top of the table, Arsenal wako top of the table, lakini Man City ni a better side, unaona?
No. Eh. Mimi sina shida na Man City. Eh. Eh. Eh.
Sasa sisi tunategemea Man City.
Eh.
Man City akipiga Arsenal, sisi tunarudi kwa title mzuri vile inafaa. Yeah, sisi bado tuko, lakini kwa saa hii Arsenal ni
Willow. Eh.
Mi kitu ndasema tuko kwa race.
favorites wa ku the league.
Mpaka game ya mwisho, the last game of the league yatachezwa.
Yeah.
So Manchester United is not a two man horse, eh? Si farasi mbili.
Farasi
Ah, farasi ni
Manchester wako,
si mbili.
tatu.
Manchester wako.
Manchester wako.
Farasi ni tatu.
So
I think farasi ni moja so
Manchester wako.
oh, what?
far. So far farasi ni moja.
Manchester wako.
Kulingana na my view of this, Manchester are playing a great football, na wako sawa na nini. Hii title race, Manchester wanacheza mpira poa. But kitu a minimal thing yenye inatoa Manchester kwa the title race, Manchester wako in all competitions. Na kulingana vile wanacheza, hata their win against West Ham kumaanisha wako in quarter finals ya FA.
Yeah.
Inamaanisha hizi competition zote Manchester wako. Na pale mwisho ile game kama tano kutakuwa na fatigue. Hiyo ni kitu inakuanga, lazima itakuwa.
Yeah.
So ita depend na how deep wataenda into competitions. Kumaanisha wakikuwa iko competitions zote na waende into semis ama finals, hiyo ndio kitu pekee itatoa Manchester kwa this title race.
Na hapo ndio shida inakujia.
But
Hapo ndio shida inakujia. Manchester without Casemiro and Rashford.
sasa hapo ndio shida inatokea.
Hapo ndio shida inakujia.
Is it a one man show ama Manchester is a dynamic?
It's a dynamic because we are playing as a team.
Ni dynamic play. Sawa.
One thing, we are playing as a team.
Wacha tusiingie ikuwe sasa ni wacha tusiongelee sasa
Every game matters in Manchester.
Yeah.
ikuwe Manchester Arsenal.
Every game matters.
Tuna approach every game like a final.
Nipe nataka mnipe a prediction of Sunday.
Yeah.
Man U versus Liverpool. Correct score nipe.
Correct score.
Man U, tunaanzia huko.
Mi ndawapea goal goal.
Goal goal.
Goal goal leo.
1-1.
Goal goal. As long as both team to score.
So who is winning the game?
Manchester will win the game.
Manchester. So is a goal goal of 2-1 or 1-1-1 or 3-1, eh?
Apparently, let me say 3-1, correct score.
3-1 to the Manchester.
Favor Manchester.
Brasho.
According to me, pale Anfield haijai kuwa rahisi. Kwanza kwa Manchester United, juu ile game haichezwi tu game kwa uwanja.
It's a rivalry.
Ile game ni rivalry.
It's a rival, yeah.
History na nini eh?
History, hiyo game inaanzia kwa mafan, inaanzia kwa streets before game. Hiyo game mi pale nitapea prediction yangu nitapea 3-1 in favor of Man United.
3-1 Manchester United.
Yeah.
Pato, wewe unasemaje hii Liverpool?
Mi nikianza kwa hii game ukiangalia Liverpool wana pick form. Man U wako kwa form. So hii competition ni tough. So mimi nitaenda na draw 1-1.
1-1.
1-1 draw.
Apparently ni kama mimi nitaside pia la Pato.
Yeah. Yeah.
Naenda
Najua ni Mwarsenali pia.
si Arsenal. Naenda ukiangalia the form enye Liverpool wameanza kupick.
Yeah.
Wako sawa. And Manchester are in great form, sijakataa.
Ni kweli.
So kitu tu na kitu inafanya tu kunakuwa na different dynamic of it.
Ni table.
This is Anfield.
Yeah.
Na hata nyinyi mnajua even the great players like kina Paul Scholes, unasikianga anasema if there is a toughest pitch aliyecheza ni pale Anfield.
Anfield.
Juu mmekuwa na this rivalry kubwa sana.
Rivalry imekuwa kubwa sana.
Hata huku tunakuanga ni Arsenal Manchester, but si kama ya Liverpool and Man U, si ndio?
Liverpool Manchester.
Manchester, yeah. Yeah, sure.
Okay, so as we continue, another game in the weekends. These are ni games zenye zinachezwa. Top of the table manenos, eh? Man City Newcastle, Arsenal Bournemouth.
Yeah.
So mnaonaje kuhusu hiyo game ya Man City Newcastle kwanza?
Man City Newcastle. Ukiangalia Man City kitu imekuwa ikiwa cost for the last like four matches ni ile system wanacheza nayo ya unakuta Bernardo anachezeshwa left back, unakuta huyo Akanji yako Ake yako, but wanaanza kwa kiti.
Left back, yeah.
Lakini kama Pep atapanga hiyo lineup vile inafaa,
His best 11. Yeah.
kama vile alipanga last match pale, Man City inaenda kushinda hata na 4-0. Juu ukiangalia side ya Newcastle, ndio Newcastle wamekuwa on form, wamekuwa wanajaribu their best, but ukiangalia like three matches ago, ule jamaa Miguel Almiron amekuwa akitegemewa sana, lakini form ni kama inapotea.
Yeah. Sana.
So Man City
Amepoteza form kidogo. Fatigue nini?
Fatigue,
itawin fatigue.
So nataka kupose another question, eh?
nini, so much games.
Yeah.
A different from Brashos, eh? Hii ni ya Njao na Willow, eh? Are Man City better with Haaland or without Haaland?
So mi nikiongelea hapo kwa Man City with Haaland or without Haaland, sema hivi, Man City wamekuwa wakicheza 4-3-3 with false 9 since na wamekuwa wakiwin games. Lakini since introduction ya Haaland wakakuwa wanacheza na top man na ikakuwa all the goals yenye inafaa ifungwe inafaa Haaland afunge.
Struggle.
Afunge.
So kila mtu anamtafuta. Na hiyo ndio imefanya Man City anakuwa much predictable.
Anakuwa much predictable, eh? A little bit predictable, eh?
Yeah.
Juu ukimark Haaland ni kama umemark, eh?
Na so nikiongelea game ya weekend ya Man City na Newcastle, if wataenda kucheza na Haaland kama top man ni ngumu. Juu Newcastle defensive ya Newcastle
Ni poa.
Iko strong. Iko solid sana.
iko poa, iko solid, iko solid. So akitegemea top man it will be a problem. Wataweza kosa kuwin hiyo game, wanaweza draw.
Willow, unasemaje, Haaland or without Haaland?
I think Man City hii game waweke Haaland nje. Juu wakicheza na full nine without Haaland wako fiti sana. Unajua sasa Haaland pale ni target man.
Yeah.
Na the moment wamempress tu, wamemfinya, hakuna control. The moment ana control ball hivyo wako na yeye. Hawata make. Hawata make.
So mi vile nilikuwa na
So kitu yeah, I expect Pep atatumia wingers hao wakuja wa score.
Foden, Mahrez, acheze false nine katikati.
Kina hao ndo wanafaa wa score kabisa.
But mi nilikuwa na think ukiangalia Haaland right now ako na about 30 goals in the EPL.
Yes.
Yeah.
Tuko we have 14 games left. Kitu ijaifanyika.
Yeah.
So the guy is scoring, si ndio? The guy is scoring. Man City have goals. But sasa ni the team to change the tactics u accommodate Haaland juu as a coach, hata ukuwe coach, manzi ukuwe player kama Haaland, huwezi weka ule player kiti, ni ngumu sana because he's scoring.
Hawezi, hawezi.
Jamaa anafunga.
Yeah.
Ako na about 30 kwa team. So as much as ina take a lot of the team, unajua kitu inafanya Haaland is a runner, anapenda kuweka zile mpira kwa through spaces, but Man City wana take a lot of touches. So I think Haaland is a good player, but the signing of Man City sidhani ilikuwa the best team alikuwa aende.
It wasn't the
I guess kama angeenda team kama Manchester, team wanaweka through balls, ingekuwa poa, si ndio?
through balls na counter.
Naweza sema hivi, wakati Man City walisign Haaland, Haaland wakati alifunga hizo bao alikuwa na score kila game, hat-trick in like
Yeah. Brace, hat-trick.
Brace, au sio?
three games alikuwa na 9 goals, si ndio?
Na 9 goals, yeah.
Alikuwa na 9 goals. So ukiangalia hapo hakuwa predictable na other teams, but other clubs zikakuja zikarealize wana use top mtu
Yeah.
Mtu mmoja.
mmoja, hii goal yote lazima Haaland ascore. So if you mark Haaland, you have killed City, umemaliza City.
Umemark Man City.
Yeah.
Inakuwa hivyo.
Twende.
Alafu unajua pia playmaker wao De Bruyne. Ukifinya Haaland, ufinya De Bruyne,
Ni
De Bruyne
kwisha.
hivyo,
ni hivyo.
Hiyo distribution ya ball hakuna.
story imeisha.
Hakuna. Yeah.
So okay, so if Man City play their best 11,
Hata lack hiyo ball.
Yeah.
Man City win weekend, si ndio?
Yeah.
Yeah, kichwa.
Tumemaliza hiyo. Arsenal Bournemouth.
Ah.
Ah, that's a direct win.
Imeenda bana.
Imeenda.
Hii imeenda bro.
Imeenda.
Hii imeenda.
Hiyo patia Arsenal.
And
Ukiangalia Bournemouth kwanza saa hii wako kwa relegation, wako red zone.
wako relegation battle. Ah, yeah.
Una get?
Yeah.
So hata
They are going down ama wanabaki? Wanaenda.
They are going,
wanaenda.
Wanaenda.
wanarudi.
Wanaenda.
Wanaenda.
Wanarudi
Arsenal.
Nyumbani.
championship, yeah.
So kulingana talking about Arsenal, vijana yangu wa karibu bwana.
Championship.
Yeah.
How good has been Arsenal been this season? Is it ni watoto wako na ile freedom ama ni kupea coach time ama nini imekuwa big factor ya Arsenal kucheza mpira inacheza hivyo? Pato.
Mimi nikianza na Arsenal, starting from the coach, manager, Arteta. Arteta ni team player. Ukiangalia tactics ako best. Ukiangalia Arsenal saizi, they are playing Trossard kama false nine. Wana play Martinelli kama false nine. Hiyo interchange. Unaangalia inakuwa ngumu kumark, unaona?
Inakuwa ngumu kumark. Napata ile pattern ilikuwa inachezwa pale Barcelona wakati Neymar, Messi and Suarez.
Na Arteta ni natural Martinelli pia na Suarez. Yeah.
Na Suarez,
Ulikuwa unashangaa nani anacheza wapi?
Nani anacheza top man?
yeah.
Umemark huyu mtu anaenda huko anaenda hivi, inakuwa ngumu sana kumark, si ndio?
Inakuwa ngumu. Alafu ukiangalia tuko na fullbacks.
Ah.
Zinchenko. Zinchenko can play wakati tuna attack anashuka midfield.
Is in the midfield,
Midfield, anafinya.
So we are adding na numbers.
Numbers.
So attacking ya Arsenal always iko perfect. Yeah.
So twende another side of the coin. Mtoto wa kike kutoka Umo.
Chelsea.
Jamaa yangu Gidi.
Hey,
Jamaa yangu Gidi bwana akisikia hivyo ataniua. So tunaongea Chelsea.
Ah.
yeah.
Yeah.
Manze shida iko wapi bwana? Pesa imetumika.
Unaona, according to me, ukiangalia like problem ya Chelsea, at first huyo Todd Boehly after kubuy Chelsea, kitu ya kwanza alifanya ni kusack manager.
Hey.
Alisack huyo Tuchel. Na ule jamaa hakupewa enough time juu ule jamaa in a period of 8 months alikuwa ameshawinia Chelsea Champions League.
Yeah, sure.
Ye akakam akanunua coach, alafu ye mwenyewe bila board, bila coach alikuwa na buy players. Unaona? Coach akakam kama already ameshanunua players.
Ameshanunua player, eh.
So coach ako na hiyo pressure juu hao players wameletwa na boss, lazima awafield. Si yeye mwenyewe aliwa scout, akaona huyu msee ana fit kwa system yangu. Alafu tena ukikam ukicheki ule Potter, Potter ni coach wa mid table team. Ajui kuhandle, haezi kuhandle ile pressure ya masuperstar.
Pressure of a bigger team na masuperstar, yeah.
Juu unacheki uko na Joao Felix hapo, umebuy huyu Enzo Fernandez, umebuy Madueke, Wote ni top talent, unaona? Wote inafaa unaweka kwa game, unakuta situation ina happen, amewaanzisha wote. Si ati ameanzisha wajajel.
Bado hajagel.
Ukiangalia huyo boys anaitwa Mudryk. Mudryk alikuwa kijana mzuri akiwa Shakhtar.
Karibu atufunike bwana. Alikuwa ametufunika hiyo mtu.
Alikuwa mzuri, lakini so unajua ina happen. EPL ni ligi kubwa. Hata ulisikia Casemiro akisema
Arguably ni the best league in the
The
the best.
world.
best league in the
Yeah.
Hata Casemiro alisema pale Spain ni ligi tough, wanapiga tikitaka, lakini nini Premier League ni different level.
world, yeah.
Juu yani hiyo ligi ni competitive, hata ukiona team number last inakuja inapiga timu iko huko top.
The last team relegation ina the first team, yeah.
Pata Southampton anapata Chelsea kiboko.
So Mudryk ile do amenunuliwa nayo inampea pressure. So huyo boys anahitaji kwanza ajikubali, unaona? Akubali ndio ni pesa imenunuliwa, hiyo ni pesa imepeanwa kwa team, sio yeye amenunuliwa, ni do, hiyo ni transaction imefanyika, yeye akubali kucheza ball, aweke hiyo pressure kando.
Willo, Potter apewe time ama aende?
Potter apewe time.
I think anafaa apewe time.
Unasema kama Asidi ndio muwapige ama
Anafaa zizi.
Potter apewe time.
Generally, kutoka ile perspective yenye na understand football. Kocha lazima apewe time.
Yeah.
But now unajua hii nayo ya Potter anafaa apewe time, but at the same time kuna ile pressure ya kutoka kwa owner anapata, unaget?
Yeah.
Anafaa tu apewe time, aunde structure ya kutoka kwa mascouts nini, board yake fiti. Lakini sasa si wewe ukue tu wewe ndo big wa klabu, una control kila kitu mpaka player unataka.
Una micromanage.
Una get?
Noma.
Si fiti, hiyo hakuna kitu atakuwa anafanya hapo. Ni kama wewe the owner ndo una coach hiyo team na nini, ya decision yote wewe unataka player wako mwenye ulimbuy acheze na nini.
Una coach team.
Achie coach nini yake.
Yeah.
Na ukiongea hivyo pia unacheki kocha pia naye ametumiwa ma threat, mafans hawataki kutambua.
Unajua wale nisikia mafans kuna threat kwa family and nini and nini venye.
Mafans hawataki kutambua. Hiyo ni do wanatumia do.
Ya Potter.
Mazee yenyewe si poa, si poa kama fans, si poa.
Pato, unasemaje historia ya Chelsea juu?
Nikiongelea Chelsea, Chelsea wamefanya signing poa by the way. Na ukiangalia sign yenye Chelsea inafanya, future Chelsea itakuwa top of their game.
Itakuwa threat.
Itakuwa a very threat team, itakuwa timu yenye ina threat hizi timu zingine katika Premier League. So ukiangalia kwa saizi wako na Mudryk, wako na Joao Felix though wako on loan, wako na Enzo, au ni quality, wako na
Madueke.
Madueke.
Madueke. Alafu ukiangalia pia Chelsea kumekuwa na injuries, Reece James huyo amekuwa
Thiago Silva.
One of their best players, eh?
Thiago Silva, unaona one of their best players, some of their best players wamekuwa na hizo injuries.
Yeah.
Yeah.
So ukiangalia saizi wana struggle, but ukiangalia pale mbele watakuwa sawa, watakuwa sawa.
Watakuwa sawa.
Unasema ni timu ya next season.
Oh.
Hii ni timu ya next season, si timu ya saizi.
Yeah.
It's good, it's good. Hata mimi nasema Potter apewe time. Apewe time juu ya nini? Unaona last two seasons Arsenal wamaliza namba 8. Mikel Arteta kama alikuwa ni kufutwa kazi angekuwa ashafutwa job.
Kitambo sana.
But umempea time aka create team yake, akatoa yenye wachezaji hataki, akaunda timu yake, akaunda system yake. Nakumbuka tulikuwa tunacheza formation ya 3-4-3 huko mbele.
Yeah.
But sasa wakati amepata time amecheza wachezaji wake, tunacheza na formation ya defender wanne. Tuna play from the back.
Yeah.
Pea coach time aunde timu yake. So quickly prediction.
Lakini ngoja kwanza.
Arsenal Bournemouth.
Arsenal win.
Chelsea itanimalizia mara
Unasema watajinyonga, lakini next season wako.
Hey, hey. Ai, watamaliza mara, watafika kweli?
Nipe prediction.
But before we go to that, Chelsea wanafaa pia wa release players because unajua yeah, there are numbers of players, but then
Arsenal Bournemouth. Wako na I guess hao ndio wako na the highest, wako na the most number of players in
In Europe.
at the same time unaangalia hiyo signing yote wamefanya na bado academy kuna maboys,
Europe, whole of Europe. Kuna wachezaji.
Yeah.
Kuna boys.
so ile mentorship ya watoi kutoka kwa academy wakuja wa perform juu ita
Hakuna.
Unajua nilikuja kupata ati Bakayoko bwana bado mchezaji wa Chelsea.
lack kabisa,
Yeah.
si ndio?
Ghost worker.
Ah, ghost worker.
Ayo watu bana. So quickly prediction.
Yeah.
Arsenal Bournemouth.
Arsenal kichwa.
Arsenal kichwa. Chelsea versus Leeds.
Chelsea. I think Chelsea is going to win.
Draw, draw,
Draw.
Chelsea, Chelsea.
Chelsea.
draw,
Chelsea.
Chelsea. Hata mimi I think Chelsea wata pick up.
draw.
Manze hawapati Chelsea bwana, wapigwe bwana.
Hawezi pigwa hivyo sana.
Kwani bwana walikosea wapi bwana?
Watawin.
So
Bana, baba pesa yenyu imeenda.
Chelsea kichwa.
tukienda pale chini relegation battle, eh?
Yeah.
Bournemouth, Everton, Southampton.
Kuna mwenye anajikomboa?
Ah, Everton kwanza teremka.
Maybe Everton, maybe Everton.
Maybe Everton.
Everton anaweza jikomboa.
Kujikomboa?
Sean Dyche, eh?
Everton anaweza jikomboa.
Ah, noma.
Ukiangalia like Soton jana wamecheza na timu iko League 2 ama sijui National League.
Iko League 2. League 2. League 2, eh.
Hiyo I think ilikuwa Grimsby
Grimsby, eh.
Grimsby, eh.
na ikawaondoa kwa FA.
Ikawatoa kwa hiyo nini FA.
Unaona? Hiyo inamaanisha mentality ya players iko chini.
Mm.
Yaani team ni kama ime give up.
Hao wame give up.
So definitely
Every game wanacheza hawaichukuli
Hao wameenda.
Hao wame
serious.
Hao wameenda.
Soton wameenda.
Hao wameenda.
Yeah.
Eh.
So talking of another team, just apart from tukitoka EPL, how good has been Napoli?
Yeah.
Napoli imekuwa poa aje bwana?
Ah,
Eh?
Napoli
Napoli is on form.
Imeenda hiyo.
they are wako at their best.
Uko eh?
Wako the best.
Osimhen.
Farmers League,
Ukiangalia
Ah, ule
Farmers League, Farmers League.
no.
kijana
Serie A is not a farmers league.
Farmers League hiyo.
Ni one of the best leagues in Europe. Ukiangalia Napoli actually wana work. Ukiangalia hiyo attacking duo ya Osimhen na huyo Kvaratskhelia, huyo boys yule alitokea Romania I think, Dinamo Bucharest.
Okay.
Ama jamaa wana work. Ukiangalia the only player mwenye amescore goals more kushinda Osimhen after World Cup ni Rashford peke yake.
But pia
Kumaanisha huyo boy ana work team.
tuangalie Juventus crisis pia.
Mm.
Eh,
Eh,
Tuangalie pia Juventus crisis. That's why wako on that top table.
but Pato, hata ukisema tukiongelea Juventus and nini,
but they are winning their matches.
hakuna timu imewin matches kushinda. Hata tuseme Juventus wangekuwa na the winning streak, bado points za nini zingekuwa kibao sana, si ndio?
Napoli. Yeah. Bado za Napoli zingekuwa juu bado. Yeah.
So tuna try kusema if Napoli wanabeba hiyo ishaenda, si EPL.
Napoli juu sahii wako 18 points. I think wako 60 65 points, alafu difference
difference ya 18 with the
Yeah, 18 points.
mwenye
second team.
Yeah. Second team ana difference ya 18
anamfuata ako na 47 I think.
So
points.
Hiyo wamebeba.
18 points game.
Hiyo imeenda. Wache mnasema
imeenda.
Ah, baba hiyo imeenda.
ati Arsenal imeenda.
Yeah,
Ile ya Napoli
Baba imeenda.
imeenda.
imeenda
So quickly,
Ilienda.
asubuhi mapema.
tukimalizia nataka tuanzie kwa Willow huko tukienda,
Yeah.
Mm.
Juu ni preview of the weekend matches na ni all the matches.
Mm.
Nataka tufanyeje? Nataka unipe 5 matches. Correct score. Nipe prediction of the and every weekend tutakuwa tuna judge kulingana na hizo 5 matches zako.
Prediction.
Zote zikiwa ndani ni 1 point.
Iko sawa.
We have a competition.
Who has the highest point?
Yeah, we are the highest in every weekend, ndio?
Aha.
Aya, so tuanzie Willow.
The first team kwanza ni Burnley.
Burnley.
Hiyo ni championship.
Yeah.
Burnley wako fiti, wana perform poa. Middlesbrough championship. Middlesbrough wameperform, wametoka huko chini hadi number 3. Carrick amewa transform. Rangers Scotland.
So win.
Tuko na Benfica Portugal. Yote ni kichwa.
Win. Oh, kichwa kichwa.
Kichwa, alafu tuko na Sparta Praha.
Kichwa.
Kichwa.
Brasho.
Hiyo ni Czech Republic,
Aha.
Yeah.
Sparta Praha. Mimi kwanza nitaanza na Man City. Man City against Newcastle. Pia Man City kichwa. Unakuja Union Berlin pale Bundesliga
Bundesliga.
Bundesliga.
against Cologne.
Aha.
Union Berlin ni number 2 kwa table, wali lose last match against Bayern Munich.
Bayern Munich ya.
This match lazima wa win.
Wa win.
Patia hao kichwa. Kuja Man United versus Liverpool. Kwa faida ya mwekezaji weka goal goal. Eh, hiyo ni goal goal. Alafu nakuja Juventus Roma. Juve apart from kudeductiwa zile points, sasa wa confirm wana work eh.
Wa confirm. Pogba amerudi.
Pogba amerudi.
Ah, ule ni juogi. Wana work, wanataka warudi hapo juu. Pia Juventus kichwa.
Bado.
Sawa, mimi nikikuja hapa nitaangalia, ukiangalia kama Brighton na West Ham. Hiyo ni game moja noma sana, lakini mimi nitampea nani win.
Noma sana.
Brighton, Brighton kichwa.
Brighton kichwa.
Alafu tukikuja pale Premier League bado Chelsea. Chelsea watawin hii game against Leeds. Alafu tukienda pale La Liga Santander.
La Liga Satma.
Barcelona, Barcelona versus Valencia nitampatia Barcelona
Barcelona.
Barcelona.
ata win hiyo game. Alafu tukikuja pale Serie A kuna Inter na Lecce.
Eh, Inter kichwa.
Patia Inter kichwa, hiyo itakuwa rahisi. Alafu game ya mwisho pale Ligue 1, Troyes Monaco, patia Monaco kichwa.
Monaco kichwa, si ndio?
Monaco kichwa. Yeah.
Itakuwa fit, yeah.
Okay, tushamalizia, tukimalizia malizia, mimi nitaharakisha harakisha tu nitawaambia EPL. Pea Man City kichwa, tuko tayari. Pea Arsenal kichwa, enda Chelsea wapee kichwa, Real Madrid wapee kichwa, Napoli wapee kichwa.
Yeah.
Tumeshamaliza. Hizo ni about 20 odds uko nazo.
Yeah.
Buda, hii ni jackpot yani.
Wekelea. Eh.
Mzee.
Alafu kwa faida ya mwekezaji, siku zote ukibet, advice tu, usibet kama fan.
Wekelea.
Kitu ya pili, bet yenye unaweza lose. Usiweke pesa mingi, ujitie kiganja.
Ukajiekelea.
Peace.
Yaani mtoto wa mama.
We out.
Safi.
Chelsea.